Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi cha siku ya leo, uliye ndani ya taifa hili la Tanzania, hata uliye nje ya taifa hili la Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patakuwa pamenyooka. Basi siku ya leo na muda kama huu na majira kama haya, somo la siku ya leo linasimamia katika kichwa cha habari kinachosema hukumu nne zilizoachiliwa na Bwana Mungu dunia yote. Hukumu nne zilizoachiliwa na Bwana Mungu katika dunia yote. Tuone maandiko kadha wa kadha yanayotuthibitishia ya kwamba Bwana Yesu ameuachilia hukumu nne juu ya dunia yote. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo wa Yohana 6 mlango wa 7 mpaka ile aya ya 8. Na alipofungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Huyu ni Yohana akiwa anayaona maono haya. Akamuona yule mwenye uhai wa nne aliyekuwa na muhuri wa nne, akaufungua ule muhuri, naye akamwambia njoo. Mstari wa 8 anasema, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu. Akafuatana naye, nao akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hapa tunaona uthibitisho tosha kwamba Bwana alipoachilia hukumu nne juu ya dunia yote, na Yohana akiona yale ambayo malaika huyu wa muhuri wa nne akimwambia njoo na kumwonyesha yule farasi aliyekuwa amepandwa wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyekuwa amempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu, wakifuatana naye. Na hapa tunaona sema nao wakapewa mamlaka hawa waliokuwa wamepanda kwenye hiyo farasi wa rangi ya kijivujivu, wakapewa mamlaka waue robo ya nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa ambayo tunaisikia kwa sasa juu ya nchi kadha wa kadha, juu ya hali halisi zinazoendelea sasa hata katika mipaka yetu ya nchi za jirani, juu ya swala zima la nzige, hichi kinakuja ni njaa, na wengine Sudani wakiwa katika hali ya sintofahamu, katika hali ya njaa, na huku tukiona tauni ambayo ni korona ikiendelea kushamiri duniani na hayawani wa nchi, tukiona ni jinsi gani hata wanyama wabaya na wakali wakiendelea kuangamiza wanadamu hivi sasa. Tuone uthibitisho wa kibiblia juu ya namna hizi nne ambazo Bwana ameziachilia duniani kote. Tuone uthibitisho wa hukumu hizi nne ambazo Bwana ameziachilia katika ulimwengu wote. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 14 ule mstari wa 21. Maana Bwana Mungu asema hivi. Hapa ni Bwana Mungu asema hivi. Je, u zaidi sana nitakapoleta hukumu zangu nne zilizo kali juu ya Yerusalemu, yaani upanga na njaa na wanyama wabaya ambao tunawaona sasa wakiingia kwenye mashamba na wengine wakiua watu katika baadhi ya maeneo yetu ya taifa la Tanzania, na tauni, ni wakatilie mbali nayo wanadamu na wanyama. Hapa tunaona uthibitisho wa hizi hukumu nne ambazo mpaka sasa hivi, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uliye ndani ya taifa hili la Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania, ukipata uthibitisho tosha wa hizi hukumu nne kwamba zinafanya kazi na zinatenda kazi hivi sasa dunia yote. Hebu tuone Baada ya kuona uthibitisho huu, tuone andiko lingine linalotuthibitishia ya kwamba Mungu ameazimia kuachilia na mpaka sasa hizo hukumu nne zikitenda kazi ulimwenguni mote. Katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 15:2 na kuendelea. Yeremia 15 ule mstari wa 2 na kuendelea. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke tuende wapi? Utaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa. Kufa kwa upanga watakufa kwa upanga. Kufa kwa njaa watakufa kwa njaa. Au kutekwa nyara watatekwa, watakuwa mateka. Mstari wa 3. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uwe, mbwa wararue, ndege wa angani na wanyama wa nchi wale na kuangamiza. Hivi ndivyo Mungu alipodhamiria kuziachilia hukumu hizi nne duniani kote. Baada ya kukuonyesha hukumu hizi nne ambazo Bwana ameziachilia mpaka hivi sasa dunia yote, tuone idadi ya watakaouawa juu ya hukumu hizi nne zilizoachiliwa katika dunia yote. Tuone idadi ya watakaouawa katika hizi hukumu nne zilizoachiliwa duniani mote. Katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Ezekieli 5:12 mpaka 13. Kitabu hichi cha Ezekieli 5:12 mpaka 13. Anasema theluthi yenu mtakufa kwa tauni. Hapa tunaona idadi ni theluthi. Theluthi yenu mtakufa kwa tauni, maanake theluthi ya watu watakufa kwa korona, na kwa njaa watakomeshwa ndani yako, na theluthi yenu wataanguka kwa upanga pande zako zote, na theluthi yenu nitawatawanya kwa pepo zote, kisha nitafuta upanga nyuma yao. Hivyo ndivyo tunaona mstari wa 13. Hivyo ndivyo ghadhabu yangu itakavyotimia, nami nitatosheleza hasira yangu juu yao, nami nitafarijika, nao watajua ya kuwa mimi Bwana nimenena kwa wivu wangu, nitakapokuwa nimeitimiza ghadhabu yangu juu yao. Hapa tunaona ni ghadhabu ya Mungu ambayo ameikusudia kuitimiza duniani kote, na tukiona ni theluthi itakao watu ambao watakumbana na tauni ni theluthi, njaa ni theluthi, wanyama wakali hayawani wa nchi theluthi, upanga ni theluthi, ambao ndio watajikuta wakikumbana na hali kadha wa kadha. Na katika haya Bwana ananiambia hivi kwamba katika hichi kitabu cha sheria ufalme cha Hezekia 33 na mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 29, nitasoma kama ilivyo ada. Tunaona kama Bwana alivyonijuza ndivyo nami nakujuza ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Katika hichi kitabu cha Hezekia 33 ule mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 29 unasema hivi: hivi ndivyo utakavyowaambia, Bwana Mungu asema hivi, nami ndivyo ninavyokujuza ewe mzao wa taifa hili Tanzania na uliye nje ya taifa hili la Tanzania. Bwana akisema, kama mimi niishivyo, hakika watu wale wakao mahali palipoharibika wataanguka kwa upanga, naye mtu aliye katika uwanda nitamtoa na kuwapa wanyama wakali, ili aliwe na hao walio ndani ya ngome, na mapango watakufa kwa tauni. Hapa tunaona Bwana asema wajuze hivi ya kwamba kama Bwana aishivyo, Wale wakao mahali palipoharibika wataanguka kwa upanga, na mtu aliye katika uwanda nitatoa wanyama wakali wawaangamize. Tunaona tembo wanavyokuwa wakiangamiza wanadamu. Na hapa tunaona akisema na wale walio katika ngome watakufa kwa tauni ambayo ni korona. Tunaendelea kuona katika hichi kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 28. Nami nitafanya nchi kuwa ukiwa na ajabu. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, jiwe kuu la milele, na simba aliye mkuu kuliko wote wa kabila la Yuda. Akisema, nami nitafanya nchi kuwa ukiwa na ajabu, na kiburi cha uwezo wake kitakoma. Na kiburi cha uwezo wake, hapa Biblia inasema katika nchi kitakoma, nao milima ya Israeli itakuwa ukiwa, asipite mtu. Hivyo tunaona kuna sehemu zitakuwa ukiwa hata asiweze kupita mtu. Tunaona katika mstari wa 29, ndipo atakapojua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoifanya nchi kuwa ukiwa na ajabu kwa sababu ya machukizo yao yote walioyatenda. Hivyo machukizo yaliyofanyika juu ya nchi na juu ya dunia yote, haya ndiyo yanapelekea mpaka Mungu kuazimia na kuamua kuyaachilia hukumu hizi nne duniani kote. Tunahitimisha kwa kuona alivyodhamiria Mungu kuwatenda wale wote wenye kiburi na kuachilia hizi hukumu nne. Tunahitimisha kwenye Yeremia 15 nao mstari wa 3 hadi wa 6. Tuone katika hichi kitabu cha Yeremia 15:3-6. Nitasoma kama ilivyoandikwa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kama ilivyoandikwa kwenye hichi kitabu cha Yeremia 15:3 mpaka 6. Inasema hivi hapa, Mungu alivyodhamiria kuachilia, ameadhamiria ambapo hawezi kuacha kufanya haya kwa sababu ya machukizo yanayofanyika duniani kote. Anasema nami katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 15 mlango wa 3 hadi wa 6. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uwe, mbwa wararue, na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Mstari wa 4. Nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za dunia, kwa sababu ya Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Yuda, kwa sababu ya mambo aliyoyatenda katika Yerusalemu. Maana ni nani atakaye kuhurumia, e Yerusalemu? Au ni nani atakaye kulilia? Au ni nani atakayegeuka upande wako ili kuuliza habari yako? Bwana anasema kwenye mstari wa 6, umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma, ndiyo maana nimenyoosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza. Nimechoka kwa kugairi juu ya makosa na maovu na machafu yanayoendelea duniani mote. Haleluya, haleluya, amen.